Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tutazungumza insha Allah katika mafunzo maalumu ya zaka kuhusu fadhila za zaka na vile vile sadaqa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuhusu swala zima la fadhila za mwenye kutoa zaka na sadaqa, alladhina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahar, wale ambao wanaotoa mali zao usiku na mchana, sirran wa alaniya, kwa hali ya siri na ya waziwazi. Basi watu kama hao utukufu na fadhila watakazozipata mbele ya Allah, falahum ajruhum inda rabbihim, basi watakuwa na ujira wao utokao kwa Mola wao, wala khawfun alaihim, wala hawatakuwa na hofu mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, wala hum yahzanun, wala hawatahuzunika. Kwa hivyo hizi ni sifa tatu, watakuwa na ujira kwa Mola wao special, hawatakuwa na hofu na huzuni ya aina yote hapa duniani na akhera. Ndugu zangu Waislamu, katika hadithi zipo nyingi zenye kuelezea umuhimu wa kutoa zaka na sadaka. Miongoni mwa hizo ni hadithi ambayo kaisimulia Abu Kabsha Al-Anmariyu kwamba yeye alimsikia siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaqul, anasema ma naqasa malu abdin min sadaqa, haipungui mali ya mja wowote ikiwa ataitolea sadaka, bali Allah ataingiza baraka na ataingiza kheri na kuikuza mali hiyo. Kwa hivyo hatoona kwamba imepungua. Jambo la pili, ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ittaqu nara walau bishiqqi tamra, mcheni au uogopeni moto japo ikawa ni sehemu ya tende kidogo tu, basi uogopeni moto kwa sehemu kama hiyo. Fa inna sadaqa, kisha akaendelea, hakika sadaka utakayotoa wewe daima kwa maskini, tutfiu nar, ule moto ndiyo huzima na ikawa hakuna tena moto wote kabisa. Na vile vile Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema alyadul ulya, mkono unaotoa daima uko juu, khairun, mkono huu una kheri na baraka na fadhila, min alyadi sufla, kuliko mkono wa chini unaopokea tu kila siku upewe tu. Wal ulya hiya munfiqatu wa sufla hiya saila, kama tulivyosema kwamba mkono ulioko juu ndio ule unaotoa toa na ulioko chini ni ule ambao unauliza uliza. Ndugu zangu Waislamu, hizo ni baadhi tu ya hadithi zenye kuelezea umuhimu wa kutoa zaka na sadaka na fadhila zake. Wallahu a'lamu ahkam.